Mzozo wa muda mrefu wa ardhi katika eneo la Kasarani, kaunti ya Kiambu umechukua mkondo mpya baada ya kundi jingine kutoka eneo bunge la Kiambaa kujitokeza likidai kuwa ndilo kizazi halali cha nambari ya Mbogo wanaodai kuwa wamiliki wa shamba hilo la ekari 900. Kundi hilo likiongozwa na Askofu Bernard Wanjohi Kimani limekanusha madai ya watu wanaodaiwa kuvamia ardhi hiyo likiwataja kama wahuni. Mabadiliko hayo yanajiri kufuatia madai kuwa baadhi ya viongozi serikalini na wanasiasa wanahusishwa na umiliki wa ardhi hiyo yenye utata. Hali hiyo imezidisha mvutano huku makundi hayo wakiitaka mahakama pamoja na Wizara ya Ardhi kushirikiana ili kushughulikia migogoro ya kihistoria ya ardhi nchini.
95, Ministry of Land and Settlement.
Wao wanasema ni ekari 300 na sisi tunatetea ekari 931. Hiyo ndio shamba letu haswa ambao tunatetea. Ni gazeti la jana na lina wanasiasa hapa ambao hatutawataja majina yao, lakini kwa sura wanaonekana tuwafahamu. Na mmoja tunayemjua sana sana huyu ndiye mkali, maana tulimsikia kitambo huyu ambaye ndiye huyu kiongozi wao. Tulimsikia kitambo eti kwamba anaingilia hiyo shamba, lakini tukawa sisi tunaendelea na kesi, maana hatungeweza kwenda kupigana na mtu ambaye tunasikia fununu. Ndio tukasubiri mpaka ikajitokeza. Wakati sasa tumewaona waziwazi machoni petu, hata kwa magazeti.
Naitwa Grace Mujiru. Mimi naomba serikali nikiwa nimenyenyekea itusaidie kutupea shamba yetu.